Wa Simba kama wasingekuwa na Elie Mpanzu, unajaribu kuimagine kwamba wangekuwa wanacheza na nani kwenye flanks zao na aina ya striker walionayo wanaonekana hata
Ladack Chasambi anacheza naye.
ndo nasema unajaribu kuangalia mtu kama Ladack ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, lakini ambaye anahitaji muda, si mchezaji ambaye utaingia umtegemee moja kwa moja. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba muangalie Elie Mpanzu na Ladack Chasambi ni vitu viwili tofauti. Huyu ana talent bado mdogo anakuja, huyu ana talent, ni mchezaji ambaye yuko tayari kwa aina yoyote ya ushindani kiwanjani, iwe michuano ya ndani au ya nje. Ndio maana nasema ni usajili muhimu ambao wameufanya Simba. Pengine asingekuwepo. Nafikiri Simba wakati huu, unajua wachezaji utawapima pale michuano unapokwenda kushika kasi. Huwezi kumpima mchezaji na ukomavu wa uchezaji wakati ligi inaanza. Ligi inapofika kati kwenda robo tatu mpaka mwishoni ndo utapata kujua ukomavu wa wachezaji. Unamzungumzia Ladack Chasambi, ni mchezaji mdogo na nafikiri umeona tukio lililotokea Babati. Tukio lile au matukio kama yale ndio anakwenda anamkuza. Ni mchezaji ambaye bado hajakamilika. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye kakamilika. Ndio maana mimi siwezi kumfananisha Elie Mpanzu na Chasambi. Ndio maana nakwambia usajili wa Elie Mpanzu huenda ukawa ndo usajili mkubwa ambao hamna mtu anaweza akadoubt kwa klabu ya Simba.
Umetazama mpira kwa muda mrefu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Wamepita wachezaji wengi kwenye vilabu tofauti tofauti. Aina ya uchezaji wa Elie Mpanzu wa Simba unakukumbusha mchezaji gani au unamlinganisha na mchezaji yupi ambaye ameshawahi kupita ligi kuu Tanzania bara au yupo mpaka sasa hivi kwenye klabu yeyote ile?
Nikimwangalia Elie Mpanzu kwa ligi ya kwetu, niwe mkweli, sijaona winga wa aina yake. Mawinga wengi sana ambao wanacheza kwenye ligi yetu, wengi wana silaha moja. Unamkuta mwingine anategemea kasi, mwingine anategemea uwezo wake wa kucheza mpira mguuni. Elie Mpanzu mimi naweza nikakwambia kuna mchezaji Simba walikuwa naye Jose Luis Miquissone, kama unakumbuka. Naweza nikamfananisha na Elie Mpanzu kwa sababu wanataka kufanana karakta yao. Jose Luis Miquissone alikuwa na uwezo wa kutumia miguu yote na kwa usahihi na usijue kwamba anatumia mguu gani. Nikimwangalia Elie Mpanzu pamoja na kuwa ndo ameanza kucheza, unamuona na karakta hiyo, ana uwezo wa kwenda kupitia kushoto, ana uwezo wa kupitia kulia, ana uwezo wa kupitia katikati. Na nikikumbuka Jose Luis Miquissone alikuwa na uwezo wa kutoka kwenye flank zote na alikuwa na uwezo wa kuingilia kati na akafunga goli. Kwa sababu alikuwa na faida, anatumia miguu yote. Na hata Mpanzu, angalia goli alilofunga juzi dhidi ya Azam. Kakimbia kwenye njia ambayo striker anatakiwa akimbie kwenda kuvizia nafasi afunge. Kakimbia yeye, kaingia kwenye shimo la namba 9, kapewa mpira na kafunga goli kama striker. Wakati huo huo unamwona kuna kipindi anakimbilia kulia, kuna kipindi anakimbilia kushoto. Na akitokea kulia ana uwezo wa kutumia mguu wake wa kushoto vizuri. Akitokea kushoto ana uwezo wa kutumia mguu wake wa kulia vizuri. Ni mchezaji ambaye mimi namuona kipaji chake kusema kweli ni kikubwa sana. Tena nikimwangalia vizuri kimo chake, aina ya maumbile, jinsi ninavyomwangalia kiuchezaji, kama atatulia, atasajiliwa watu sahihi wa kucheza nao, anaweza akafanya makubwa ndani ya klabu ya Simba kuliko hata aliyofanya Jose Luis Miquissone.
Watu sahihi maana yake sasa hivi hawapo watu sahihi wanaweza kucheza na Elie Mpanzu.
Hapana, Simba kama Simba, hata fomu walionayo Simba msimu huu unaoiona bado mimi kwangu ni kama surprise. Wachezaji wengi wamesajiliwa msimu huu na kuna wachezaji ambao wanatazamwa, huenda tukawa msimu ujao watu wasiwaone au wakawepo. Naamini kabisa Simba hawana namba 10 mzuri.
Hawana.
Hawana namba 10 mzuri ambaye bado kwangu namwangalia kama ni mchezaji mzuri, lakini hana kitu cha ziada ambacho mimi naweza nikakitazama.
Jean Charles Ahoua kama kitu gani? Maana namba 10 majukumu yake ni kupika nafasi za kumtengenezea mshambuliaji aweze kufunga.
Sawa.
Lakini Jean Charles Ahoua amekuwa akifunga kabisa na kufunga.
Ni sawa. Na ndio maana nasema Jean Charles Ahoua kwangu mimi sio namba 10 mzuri, kwa sababu kuna kipindi anasahau majukumu yake mama na anatenda majukumu ya ziada. Ukimwangalia vizuri Jean Charles Ahoua kwangu mimi ni kama mshambuliaji wa pili jinsi anapocheza. Namba 10 ninayemjua mimi ni yule ambaye anaweza akabeba majukumu ya timu, tunakwendaje kushambulia, tunatumia mipira gani, hiyo kazi afanye.
Kwa mfano, nataka nikutolee mfano mzuri. Namba 10 Simba waliokuwa naye bora kabisa mpaka dakika nafikiri itakuwa halina ubishi, alikuwa ni Clatous Chota Chama kwenye ubora wake. Yule ndo namba 10 anapaswa kucheza vile. Anapaswa kuangalia zaidi timu itapata vipi matokeo, sio hata kama atakuwa na mapungufu katika ufungaji. Clatous Chota Chama, kwa nini tunamtamka kama namba 10 bora wakati huo alikuwa hana namba nzuri za ufungaji wa magoli? Alikuwa anatimiza majukumu mama ya namba 10, kile ambacho namba 10 anatakiwa kukifanya. Na ukitaka kulijua hilo, kumbuka matukio ya Clatous Chota Chama katika misimu yake 7 akiwa Simba, nini aliwapatia Simba? Matukio muhimu mengi anayo. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua pamoja na namba alizonazo, namba nyingi kazipata katika timu za kawaida. Anapofika kwenye game ngumu zinazomhitaji yeye awe na mchango mkubwa zaidi kwenye timu, utaiona Simba ina struggle, inapungua, inakuwa kama inacheza na mtu mmoja pungufu mbele. Ili linajionyesha kwa sababu nikimwangalia Jean Charles Ahoua wa kwanza kabisa, timu inapokuwa haina mpira si mzuri, japo sio jukumu lake mama kama namba 10. Timu inapokuwa na mpira hasa kwenye mechi ngumu, bado pia vile vile ana struggle, unamuona hana nguvu ya kutosha. Kwa hiyo effort yake inakuwa ni ya kawaida, inakuwa ni rahisi sana watu kwenda kuchukua mpira kwenye mguu wake. Kuna wakati mwingine nikimtizama kiasili katika uchezaji wake ana uzito. Mechi kubwa na zenye maamuzi huwa zinahitaji uharaka na kufanya matendo ya haraka. Ulioni hilo kwake ikitokea. Na ndio maana nasema Simba kuna watu itawaongeza msimu ujao. Mimi naamini, mimi siwezi kuwa najua mpira kuliko ni watu walioko Simba pale. Kwa hiyo naamini kabisa watu walioko Simba pale wanaona kwamba kuna kitu kinapungua. Kwa mfano, umemuona Faisal Salum Abdallah anapocheza namba 10 sasa hivi. Mimi kwa maoni yangu, jinsi anapocheza Faisal Salum sasa hivi ndivyo ambavyo namba 10 inapaswa kucheza. Yaani ninachomaanisha, hata alipokuwa Yanga Faisal Salum alikuwa hachezi namba 10 kama anapocheza sasa hivi. Mimi namuona kama chua sana, kawa bora zaidi.
Amekuwa bora zaidi.
Na ndio klabu kubwa kama Simba inahitaji mchezaji namba 10 mwenye kariba ya uwezo wa Faisal Salum. Sisemi lazima awe Faisal Salum, lakini wanahitaji namba 10 mwenye uwezo kariba ya Faisal Salum. Maana yake kwenye mechi za ushindani zinazohitaji matokeo, hata kama timu pinzani itakuja na namna jinsi ya kumzuia, bado yeye atatoka na ataonesha kitu cha ziada. Ndio maana nimekuambia sijasema Jean Charles Ahoua sio mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, lakini anahitaji kitu zaidi ya kile ambacho anakionyesha kwenye klabu ya Simba.
Elie Mpanzu kwa michezo ambayo amecheza akiwa na Simba, baadhi ya mashabiki wa soka hapa nchini wamekuwa bila kujali timu yoyote kwamba awe Simba awe Yanga, wamekuwa wakivutiwa na uwezo wa Pacome Zouzoua. Elie Mpanzu kwa kile alichokifanya, wengi wamekuwa wakimfananisha uwezo wake sawa na Pacome Zouzoua. Vipi kwa upande wako hii unaizungumziaje? Yawezekana Elie Mpanzu akawa bora kuliko Pacome Zouzoua, au Pacome na Elie Mpanzu wanatofautiana wapi kwa muda huu ambao Elie Mpanzu amejiunga na Simba?
Kwanza ni mapema mno, huwezi ukamzungumzia Pacome Zouzoua na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu anaingia kwenye ligi yetu. Tunajaribu kuangalia kile alichoingia nacho, na ndio maana tunakwambia ni mchezaji bora na watu wanategemea zaidi kuona kutoka kwake. Mchezaji kama Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye ana msimu wa pili kama sikosei Tanzania, si ndivyo? Alichokionyesha, ameonyesha kitu kikubwa, anacheza vizuri. Mimi binafsi yangu nikimwangalia Elie Mpanzu na Pacome, tofauti kwao itakuwa ni moja. Nikiangalia Pacome jinsi alivyo na umri alionao, sishangai sana yeye kucheza katika kiwango kama hicho anachokicheza sasa hivi. Japo pamoja na kiwango hicho anachokicheza sasa hivi, nikimtizama Elie Mpanzu namuona ni mchezaji hatari zaidi kuliko Pacome. Pacome kumbuka ni kwamba kaishacheza mpira huko muda mrefu, kaishacheza ASEC huko, kapita sehemu nyingi, na sasa hizi anachokionyesha kwenye ligi yetu ni machua, kwamba kaishafika kacheza mpira, yuko katika umri wa kumalizia mpira wake, hakuna tena ambacho anajifunza, anacheza mpira. Pamoja na hayo ni mchezaji mzuri sana nikimwangalia, lakini binafsi yangu mimi nikiangalia kipaji alichonacho Elie Mpanzu naona ni kikubwa zaidi kuliko huyo Pacome. Kwa nini nasema hivyo?
Ukubwa wake uko wapi? Ukiacha mambo ya umri, ukubwa wake uko wapi? Kwa sababu Pacome naye pia anaweza kacheza winga zote mbili, lakini pia na kama kiungo.
Ni sawa, tumezungumza wote kwamba hapa mchezaji kama Elie Mpanzu amekaa nje miezi 6 akiwa hana match fitness, yani hachezi kwenye ushindani. Jinsi wakati anaingia kucheza unamuona aina ya mpira anaocheza.
Unamzungumzia Pacome ambaye inawezekana na misimu zaidi ya 6 anacheza mpira, akipata injury ni za wiki, wiki mbili anarudi uwanjani. Ndio maana mimi binafsi yangu nataka nikwambie ukweli, Pacome ni mchezaji mzuri, lakini hata Simba sidhani kama wanaweza wakamfikiria mchezaji kama Elie Mpanzu, kwa sababu anaonekana anataka kucheza style kama anavyocheza Elie Mpanzu. Ukiangalia umri wa Elie Mpanzu, uwezo wake na maturity anayoionyesha, unapata jibu kabisa kwamba Elie Mpanzu ana uwezo mkubwa kulikoni Pacome Zouzoua. Kwangu mimi, au ni maoni yangu mimi. Yaani siwezi mimi ukiniwekea wachezaji wawili hapa Pacome na Elie Mpanzu, nitachukua Elie Mpanzu. Kwa sababu anaonyesha vitu vikubwa katika umri sahihi wa kucheza mpira.
Okay.
Huyu ni mchezaji ambaye mimi nikimtizama Pacome anakwenda kumalizia mpira wake. Kingine, kwa nini nashindwa kumpa credit za kutosha huyo Pacome Zouzoua? Mimi nikiangalia klabu ya Yanga jinsi ilivyo na aina ya wachezaji walionao na ligi tulionayo. Kwa sababu lazima tuwe wa kweli, unaiangalia aina ya ligi tulionayo jinsi ilivyo na timu aina ambayo wanayo Yanga. Sidhani kama unaweza kumchukua Pacome Zouzoua ukaenda kumweka ndani ya klabu ya Simba alafu akaweza kubeba majukumu ambayo anayafanya leo Elie Mpanzu, pamoja na mechi chache alizokuwa ameanza kucheza na anapoonekana. Simba tuko kwenye ujenzi wa timu. Wachezaji wengi sasa hizi ukiwaleta wanaweza wakashindwa kucheza kwa sababu timu bado inaendelea kuhitaji watu ili kuja kupata ubora uliokamilika. Siwezi nikasema Pacome Zouzoua ana uwezo mkubwa kumzidi Elie Mpanzu kulingana na kile Elie Mpanzu amekionyesha kwenye klabu ambayo inajitafuta. Nadhani utakuwa umenielewa. Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji kutoka AS Vita ya Kongo. Nafikiri ndo mchezaji na usajili bora ambao ameufanya Simba katika dirisha kuanzia dogo kubwa dogo, nafikiri hajaongeza mtu. Kwa hiyo kuanzia dirisha lile na usajili waliofanya Simba, mchezaji ambaye anaonekana ni wa viwango vya hali ya juu. Yaani mchezaji ambaye ukimwangalia unamuona kabisa kwamba huyu ni mchezaji wa viwango vikubwa vya juu. Nafikiri ni Elie Mpanzu. Kwangu mimi ni mchezaji bora kabisa kwa wao katika dirisha ambalo wameshughulika nalo msimu huu.
La. Huo ubora unadhihirishwa na nini mpaka kusema Elie Mpanzu ndio usajili bora kunako Simba?
Talent yake. Unajua kuna wachezaji aina mbili unapowasajili. Kuna mchezaji anakuja ili uje umfitishe kwenye mfumo wako, yaani ni mchezaji wa kimfumo. Washabiki wanaweza kawa kazi sana kumuelewa mchezaji huyo kwa sababu anakuwa ni mchezaji wa kimkakati. Na kuna mchezaji analetwa kwenye timu ni mchezaji ambaye ana talent. Maana yake unalazimika hata wewe mwalimu kuangalia talent alionayo na kujua utamuingiza vipi kwenye mfumo wako. Kwa hiyo nikimwangalia Elie Mpanzu, talent alionayo ni kubwa. Kasajiliwa kutoka kule alikotoka kuja Simba kulingana na talenti yake. Huyu ni mchezaji mkubwa ambao unamtoa kwenye klabu nyingine alikuwa anategemewa, na unamleta kwenye timu yako, unamuona kabisa ni mchezaji ambaye atategemewa.
Kwa namna ambavyo umemuona akiwa na Simba mpaka sasa hivi, unaona uchezaji wake ni wa namna gani, lakini pia upekee wake katika kikosi cha Simba huko sehemu gani?
Aha, swali zuri sana. Kimtizama Elie Mpanzu, kwangu mimi ndiye mchezaji ambaye unamuona ana matumizi zaidi ya moja katika safu ya ushambuliaji kule mbele. Unamuona kabisa kuna wakati unaweza ukawaza ulikuwa anacheza namba 10. Lakini wakati huo unasema huyu mbona kama akicheza pembeni anakuwa mzuri zaidi. Lakini wakati huo ukimwangalia, huyu nikimpeleka kulia anaficha anacheza vizuri. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Elie Mpanzu ana uwezo wa kucheza namba 11, ana uwezo wa kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza namba 10. Kwangu mimi nikimtizama ana uwezo wa kuwa kama namba 9, force namba 9, na bado akaitendea haki. Kwa hiyo ndio maana nasema ni mchezaji wa kipekee kwenye klabu ya Simba na dirisha hili walilofanya.
Akafunga.
Ukiangalia aina ya wachezaji wote walionao Simba na waliowaleta, hasa nazungumzia waliowaleta, wengi unawaona wanacheza namba moja moja na wengineo wanaonekana kama wanaingia wanatoka, lakini ukimwangalia Elie Mpanzu kuanzia wakati anacheza akiwa bado hajadeliver kwenye Simba, ulikuwa unamuona ni mchezaji ambaye ni swala la muda kulingana na kipaji alichonacho. Mchezaji unamuona tu uwanjani.
Ukimwangalia Elie Mpanzu mwenyewe mpaka sasa hivi michezo isiyopungua mitano akiwa na klabu ya Simba. Wengine wanasema kwamba mchezaji una kinachomhukumu ni namba kutokana na eneo ambalo anacheza, na Elie Mpanzu anacheza katika eneo la mbele. Pengine ili kwako limekaaje, na baadhi ya watu ambao wao wanaamini katika namba, unawazungumziaje?
Elie Mpanzu toka kaja Simba kacheza michezo Nikiangalia sidhani kama inafika 6 mfululizo kwenye ligi, labda ukijumlisha na kwenye michezo ya CAF Confederation Cup unaweza ukapata michezo mingi zaidi. Lakini bado ukimwangalia, unajua namba hizi wakati mwingine huwa zinadanganya watu na wakati mwingine huwa wako sahihi, kwa hiyo huwezi kuzipinga. Lakini ukimtizama Elie Mpanzu kabla hata hajafunga hizi goli mbili alizonazo, aina ya mpira alikuwa akicheza, jinsi ambavyo alivyokuwa akitumika. Labda nikutolee mfano mwingine. Elie Mpanzu ni mfano wa Kibu Denis Prosper. Kibu wakati namba zilikuwa zikimhukumu, watu walikuwa wakilalamika kwamba Kibu Denis hatuoni namba zake, kwa maana hatuoni assist wala magoli. Bado walimu wote walikuwa wakija klabu ya Simba walikuwa wanamchagua yeye kuliko mawinga wengine kumtumia. Ni sawa sawa naweza nikamfananisha na Elie Mpanzu, japo Elie Mpanzu ana kipaji kikubwa zaidi kuliko Kibu Denis. Kilichokuwa kinambeba Kibu ni effort uwanjani, jinsi alivyokuwa akiingia, anapojitoa, kuanzia timu inapokuwa ina mpira na timu ikiwa na mpira, jinsi ambavyo alivyokuwa ana uwezo wa kuifanya safu ya ulinzi na timu pinzani kuwa hatarini yeye anapokuwa yuko uwanjani. Sasa nikimzungumzia Elie Mpanzu, ni mchezaji ambaye mimi nikimtizama namuona ni kwamba ana kipaji kikubwa zaidi kuliko Kibu Denis. Alafu bado katika upande wa effort ulikuwa unamuona kabisa kwamba Mpanzu ana effort anapokuwa hana mpira na anapokuwa na mpira. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kwenda kuchukulia mpira chini na akaisogeza timu ikafika. Ni mchezaji ambaye anaweza akabadili mwelekeo papo kwa papo na akatembea na mpira bila kuuacha. Unamuona ni mchezaji ambaye anaweza akaisumbua defense line, watu wengine wakapata nafasi ya kupata matukio ambayo atakaonufaisha. Na ndio maana nikasema kabla ya hapo alikuwa anaonekana hana namba, hana assist, hana goli. Lakini kipaji alichokuwa kikionyeshwa uwanjani na ile effort yake ilikuwa inaonekana uwanjani, ni wazi wanaojua mpira walikuwa hawasubiri namba zake. Walikuwa wanajua kabisa ni mchezaji ambaye ni swala la muda tu kuja kuanza kuonesha hizo wanazoziita namba wenyewe wataalamu. Kufunga, angalia goli alilofunga dhidi ya Azam. Angalia aina ya magoli alikuwa akikosa. Kwa mtu anayefahamu anajua kabisa kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anakosa fitness ya kutosha. Maana yake kimwili alikuwa hayuko vizuri. Baadhi ya matendo yake yalikuwa yanakataana na fitness alionayo, na ndio maana alikuwa anakosa magoli, anashindwa kuwa na hizo namba za assist wanazosema wao. Angalia kadri muda unavyokwenda, yani huyu Elie Mpanzu muangalie toka anaanza kucheza Simba mpaka leo tunazungumza mechi ya mwisho dhidi ya Azam, mtazame anapocheza, utakuja kugundua kwamba ni mchezaji ambaye anakuja kwa kasi pengine kuliko walioanza msimu. Wakati huo usisahau mchezaji huyu alikotoka alikuwa na miezi 6 kama sikosei, kama sio 8 au 7 hajacheza mpira wa ushindani zaidi ya kufanya mazoezi binafsi. Kaja Simba akiwa ni mchezaji ambaye nafikiri ndio mchezaji wa mwisho kuja, akikuta wengine wote wameshaanza mazoezi pamoja, wameshaanza kutumika. Amekuja yeye kafanya mazoezi na klabu nafikiri zaidi ya mwezi bila kutumika, si ndivyo? Muangalie toka anaanza kucheza mpaka sasa hivi. Niambie mchezaji hatari zaidi kiwanjani kumzidi yeye, pamoja na kuwa na magoli mawili na assist hizo wanazosema namba zao na magoli ambazo hazitoshelezi. Niambie mchezaji hatari kumzidi yeye toka yeye karudi na nikaanza kucheza
Kwenye klabu ya Simba au ligi yote?
kwenye klabu ya Simba.
Okay.
Nitakwambia mchezaji ambaye ameonyesha kwamba ni hatari, ana namba nzuri hizo wanazosema za magoli pamoja na assist labda kwenye klabu ya Simba, atakuwa ni Kibu Denis. Mtoe Kibu Denis, angalia hao wengine alioanza nao, ni mchezaji gani ambaye anaonekana hatari kumzidi yeye?
Hamna.
Unapata jibu kwamba ni usajili ambao wameufanya Simba wa kimkakati. Nafikiri ongezeko lake limeleta utofauti kwenye klabu ya Simba.
Utofauti upi?
Najaribu kuangalia kama asingekuwa ameingizwa kwenye timu, na iona kabisa timu bado ingekuwa ina mapungufu makubwa kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu aina ya mpira wanaocheza Simba sasa hivi nikiutazama na striker wanayemtumia, unakuja kugundua kwamba striker wanamtumia Simba si striker ambaye anaweza kukupatia magoli 20 au 15 kuendelea mpaka 20 kwa msimu.
Kwenye eneo la ushambuliaji.